Bana, mambo vipi? Ni matumaini yangu ya kwamba hu mzima kabisa. Karibu, hii ni Ather TV. Mchezo wa NBC Premier League kati ya Coastal Union dhidi ya Dar es Salaam Yanga Afrika uliochezeka pale Arusha katika dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta na kukamilika kwa Yanga kuibuka washindi wa goli 2-0. Goli la kwanza likifungwa na Bernard Morrison na goli la pili likiwekwa kimiani na Fiston Kalala Mayele kuwafanya Dar es Salaam Yanga Afrika wawe katika kinara cha msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa na pointi 6. Sasa mara baada ya mchezo huo kukamilika, tumepata uchambuzi katika ile segment ya mambo 10 ya kiufundi kabisa ambayo yamechambuliwa na mchambuzi wa soka Ally Kamwe kwenye segment yake ya mambo 10 ya Ally Kamwe. Jambo la kwanza, mechi 39 unbeaten. Rekodi mpya Tanzania, ndiyo Dar es Salaam Yanga Afrika wanavunja rekodi ya miaka 8 ya Azam FC kwa kucheza michezo 38 bila kufungwa. Wananchi muwasamehe tozo. Hilo ni jambo la kwanza, lakini jambo la pili, ugenini pointi 6, mabao 4, clean sheet 1, Mayele anafunga mfululizo, ujumbe mzito kutoka kwa bingwa mtetezi. Jambo la tatu, COASTAL UNION ni kama walijiandaa zaidi nje ya uwanja kuliko ndani ya uwanja, concentration ikawa kwenye mambo ya utamaduni na kushindwa kuamini kwenye ufundi. Jambo la nne, COASTAL UNION ni kama walichagua kucheza total football isiyokuwa na maelekezo. Hasira ziliwajaa kwenye vifua vyao kuliko maelekezo ya kimbinu. Walikosa nidhamu kwenye quality ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Jambo la tano, well done kocha Nabi. Kwa nini? Kwa jinsi COASTAL UNION walivyoanza mechi kihuni, ilihitaji wachezaji walioandaliwa vyema kisaikolojia kukubali mchezo, lakini pia Yanga walithibitisha ukubwa wao kwa kupambana na presha ya COASTAL UNION. Jambo la sita, refa Ikambi poor game. Ni mwamuzi ambaye ninamkubali sana, lakini ni kama game ilikuwa juu ya kiwango chake cha kujiamini. Mtenje Albano alistahili red card, lakini pia bao la Mayele limetoka kwenye kona ambayo Bernard Morrison aliipiga ikiwa nje ya kiduara cha kona. Ikambi ana mengi ya kujifunza kutoka kwenye mchezo huu. Jambo la saba, kwa dakika chache tu hata wasiokuwa na uelewa mkubwa wa mpira watakuwa wameiona tofauti kati ya Fiston Mayele pamoja na Makambo. Mayele ni mwindaji hatari kwenye box na ni mzuri kwenye kuitafuta timu katika sehemu ya mwisho. Jambo la nane, achana na lile bao alilolifunga Bernard Morrison, rudi na utazame tena ile pasi ya Faisal Salum. Wow, what a pass! Pasi moja iliyovunja mistari miwili kwa mpigo. Asante sana Faisal Salum. Jambo la tisa, utatu wa COASTAL UNION ulivurugwa na presha ya Mtenje Albano. Angalau Grayson alipambana na kuonyesha uwezo wake binafsi, lakini kwenye swala zima la washambuliaji wa COASTAL UNION sina cha kuwalaumu. Jambo la 10, asante sana Shomari Kibwana, asante Aziz Ki. Mechi nzuri sana Msheri, lakini pia endelea kutunza kipaji chako hata katika wakati ambao haupati nafasi mara kwa mara. Na hayo ndio mambo 10 kiufundi yalionekana katika mechi ya COASTAL UNION dhidi ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Lakini tofauti na hivyo, kuna baadhi ya matukio ambayo yameonekana mara baada ya mchezo huo kuanza. Kuna vitu ambavyo COASTAL UNION wameonekana wakivifanya vikiashiria mambo ya kishirikina, lakini pia hata kwa kuanza kwa kipindi cha pili kuna kitu ambacho kilionekana kikifanya huyu ni goalkeeper COASTAL UNION ambacho kinaashiria mambo ya ushirikina. Lakini pia unaweza kuniandikia ujumbe wako mfupi hapo chini kuhusiana na game hiyo ya COASTAL UNION dhidi ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Lakini pia unaweza ukasubscribe kama ni mara yako ya kwanza umetutembelea, lakini pia ni kushukuru wewe mtu ambaye tayari umesha subscribe. Kama ni mara yako ya kwanza umetutembelea, basi bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele ili uhakikishe kwamba unakuwa wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu zote. Bwana, mimi naitwa Arthur King, nikuage kwa sasa na kuambia bye bye. NBC Premier League.